Ally Issa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Muda mfupi uliopita tumeenda kumaliza kikao cha DCC, kikao ambacho ni kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tunaelekea kwenye halmashauri ya mji wa Bagamoyo. Mji tarajiwa wa halmashauri ya wilaya ya mji wa Bagamoyo tunatarajia kuwa na kata 12, ambapo kutoka kwenye kata 11 tumeigawa kata ya Mapinga sasa kuwa kwenye kata 2, lakini tumeweza kufuta vitongoji zaidi ya 100 na kutengeneza vitongoji 43. Na lengo kuu la kutoka kwenye halmashauri ya wilaya kwenda kwenye halmashauri ya mji ni kuharakisha maendeleo kwa wananchi wetu. Moja ni kuhakikisha kwamba barabara zetu zitapitika. Kama unavyofahamu, halmashauri za mji zina fursa za moja kwa moja kupitia World Bank na taasisi nyingine za kuboresha miji. Iko mpango madhubuti na wa uhakika wa serikali wa kuboresha miji. Kwa maana kama tutafanikiwa kwenda kwenye halmashauri ya mji wa Bagamoyo, tutakuwa na hiyo fursa kuhakikisha kwamba barabara zetu zote zilizopo hapa Bagamoyo mjini zinakuwa zinapitika muda wote. Tunafikiria kuongeza mataa ya kwenye barabara, lakini pia wakati huo tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhimili kwenye mapato yetu ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Bagamoyo wanaendelea kupata maendeleo kama inavyohitajika. Na wote mnafahamu kwamba Dar es Salaam kwa sasa imebasti, kwa maana hakuna mahali pa kupanukia. Ni lazima sisi wa Bagamoyo tu take advantage hiyo kuhakikisha kwamba tunapima maeneo yetu kwa kasi, kuhakikisha kwamba tunapunguza ile population ya Dar es Salaam kwa kuwapatia viwanja wananchi mbalimbali tena kwa bei ya chini, ili wananchi hao waweze kutengeneza makazi yao bora. Kwa hiyo hapa panahitaji kwamba safari kidogo, lakini pia mnajua ujio wa bandari ya kisasa ambayo itajengwa pale maeneo ya Mbegani. Lazima sisi tujiandae kuwa na halmashauri ya mji ambayo itakidhi kubeba watu wote hao na huduma ambazo zinahitajika kuwa kwenye mji. Lakini pia mnafahamu uwepo wa mradi mkubwa wa Bagamoyo Sugar ambao na wenyewe utafanya mabadiliko makubwa ndani ya mji wetu wa Bagamoyo. Kwa hiyo ni lazima sisi kama madiwani tuhakikishe kwamba tunatoka kwenye halmashauri ya mji kuelekea kwenye halmashauri ya wilaya kwenda kwenye halmashauri ya mji ili tuweze kuziweka hizo fursa sawa sawa, kuweza kuhakikisha kwamba tunabeba hiyo population ambayo itatujia muda si mrefu. Wito wangu kwa wana Bagamoyo, kwanza watuunge mkono na waunge mkono mawazo haya mema, lakini pia tujiandae na tuhakikishe kwamba tunaupokea mji, na kwenye kupokea mji lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira rafiki ya huu mji wa Bagamoyo. Moja, kwenye usafi wa mji wetu, lakini pia ni lazima tuhakikishe kwamba wananchi wa Bagamoyo wanapata fursa za kuutumia huu mji, kwa maana tutahakikisha kwamba kipato cha wananchi wa Bagamoyo kinaendelea kupanda. Tutatumia vizuri pwani yetu tuliokuwa nayo, lakini tutatumia vizuri maeneo yetu mengine yote kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaendelea kupata fursa. Sasa tumeingia na kasi kubwa ya kupima maeneo yao, kila mwananchi awe na hati, aweze kukopesheka, aone fursa gani anaweza akaifanya. Kwa hiyo wito wangu kwa wana Bagamoyo, watuunge mkono, watusaidie kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato, tunapigana wote kuziba fedha hii tutakayokusanya, tuendeleze mji wetu tarajiwa wa Bagamoyo. Kwenye upande wa michezo tumejiandaa vizuri, pamoja na kuwa na kiwanja kizuri cha Chama cha Mapinduzi, lakini sisi kama halmashauri tumeshapima eneo la kuweka viwanja vya kisasa kabisa vya michezo, na kama unavyofahamu juzi kati tu hapo Baga Friends, timu ya Bagamoyo imeweza kufanya vizuri kuingia kwenye kombe la Federation la Azam. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana siku hadi siku kuhakikisha kwamba michezo nayo yenyewe inakuwa ni sehemu ya maisha ya wana Bagamoyo.